Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa mwanadada Paula. Baada bana ya Paula kuwa amekuja na kuonesha kutopenda kitendo cha watu kuwa kumsema kwamba bwana Harmonize kwa vile amebadilisha bio yake sasa hivi anajiita ni husband and father. Watu wakasema kwamba ni baba wa Paula pamoja na Zuu. Sasa Paula hicho kitendo akaonekana kutokipenda na kuja na kusema kwamba jamani, mbona mnanihusisha na mimi? Kwa sababu watu wamechukua ile wamescreenshot ile bio ya Harmonize alafu nakuja na kuunganisha na kipande cha na picha ya Paula pamoja na Kajala Masanja. Sasa Paula amekuja na kusema uso wangu wa nini hapo jamani? Si ni babake Zuu huyo, mimi nahusiana na nini hapo? Unaona bwana. Alafu akasema kwamba si ni babake Zuu huyo, mimi nahusiana na nini? Picha yangu inafata nini kwenye udaku wenu? Kwa sababu watu wa udaku hawa wameunganisha kwamba bwana Harmonize anaposema yeye ni husband and father, ni husband wa Kajala, ni father wa Paula. Sasa akasema si ni babake Zuu huyo. Paula anasema si ni babake Zuu huyo, mimi nafata nini hapo? Mimi nahusiana na nini hapo? So manake yeye anavyosema ni kwamba hana mahusiano na Harmonize. Huyu akaja akasema huyo ni babako Paula, hakuna namna, kuwa mpole. Anasema kwani kama ni babake Zuu wewe unamhitaji hivi vitoto vya juzi bwana, basi muita hata Uncle Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba na mamako kajua kukupa aibu na kuanzia sasa ujue kujifunza adabu, na Harmonize atabaki kuwa babako tu wa kambo, chezea konde wewe. Mwingine akaja akasema kwamba Paula, ishi utakavyo na usiishi watu watakavyo, respect itawale, hata kama ni babake Zuu but ni babako wa kambo, ana respect yake kwako. Anasema na inabidi umrespect tu hata kama kakufanyia nini, kakufanyia mabaya. Anasema kwamba temana nayo na umove on. Anasema kwamba Mungu atakubariki pia. Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Paula, ukikumbuka washa taa, hutaki tena hata awe dadi yako. Anasema kwamba mwende tena supermarket kama kipindi kile, tutafurahi sana. Mwingine akaja akasema kwamba Paula, mama yako kapenda, si ndo babako huyo? Anasema wakufikia ni babako jamani, ndo shida ya kuzaa binti makamo ya babake wa kambo. Eti binti anataka kulingana na makamo ya babake wa kambo. Kwa sababu kwamba wacha kushika masikio mende wewe. Anasema kwanza wakimaliza sherehe za pete kwamba acha kushika masikio mende wewe. Kwanza wakimaliza sherehe za pete hiyo, unasema Baba Zuu atakuchapa mpaka uende shule nyau wewe. Kwamba wakimaliza hiyo sherehe ambayo ni ya pete, huyo ambaye Paula anamuita ni Baba Zuu, anasema atamchapa mpaka aende shule. Kwa mwingine akaja akasema kwamba anayelala na mamako ndo babako huyo, hata awe kuku. Anasema kuwa vumilia tu Paula, kwa sababu kwamba ni babako wa kambo, japo unaijua hadi sura dudu yake samani. Lakini hapo mwingine akaja akasema kwamba Paula, kwa kweli wanaweka mavitu ajabu ajabu, kwa sababu kwamba sio kawaida. Paula mwenzangu mzungu Paula mwenzenu mzungu anaelewa hayo mambo, ndo maana wazungu wanatupita. Anasema kwamba mpenzi wa mamako mbele huko wanamuita tu anko kawaida. Babako anabaki kuwa babako tu, hakuna cha baba wa kambo, labda utake mwenyewe, msilazimishe mambo. Anasema kwamba ukiachana na Harmonize atambulishwe kwamba ukiachana na Harmonize atambulishwe baba mwingine, wakiachana na Harmonize atambulishwe baba mwingine tena, amuite tena baba. Wazungu walijua kuna kuachana, ndio maana hawataki mambo ya baba wa kambo, ni uncle or friend, imeisha hiyo. Safi. Mwingine akaja akasema kwamba kwani hawezi kuwa babako, sikalala na mamako. Anasema kwamba ama Paula, shusha hasira, punguza jazba, huyo ni babako. Hapo watu naona wanamkandamiza kweli kweli. Paula akubali tu kwamba bwana, no way out, huyo ni babake. Kwa sababu kwamba anamforce mtoto maskini. Anasema kwamba Harmonize anachokijua ni kiki tu, hakuna lolote, kwani bila Paula kiki zake haziendi. Ndio maana walimlazimisha mtoto kwenda kwenye sherehe ambayo hapendi, kwa kuwa mama yake karogwa na korosho maskini. Mwingine akaja akasema kwamba ukiona hivyo ujue bado anamtaka Rayvanny, ila Rayvanny karudi kwa Faima. Huyu mwingine akaja akasema na Rayvanny akirudi kwa Faima, kwamba na Rayvanny karudi kwa Faima, akirudiana na huyu nitamuona fala. Okay. Kwa sababu kwamba kuna muda Paula anapaswa kukua na kujua kila kitu kina happen kwa reason na sio dharau. Hakika akiendelea hivi hatafika na wala kupiga hatua. Mwingine akaja akasema kwamba Paula hajaposti chochote jamani kuhusu ndoa ya mamake. Au mwingine akaja akasema kwamba sio kwa uchungu unambulu sana Paula, sio kwa uchungu unambulu sana Paula, kaa uache kuingilia mahusiano ya watu kama ni wife material. Mwingine akaja akasema kwamba mapenzi hayashauriwi bwana, wewe utaumbuka tu. Wewe si unamwona Juma Lokole kilichomtokea, hebu achaneni na mapenzi bwana. Hapa naona watu wanajaribu kushauri kwamba bwana huyu ambaye ameingilia mapenzi mpaka Paula akachukia, sio vizuri. Huyu mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema Harmonize kwamba nawaambia mtoto wa kambo Konde Gang, nawaambia mtoto wa kambo Konde Gang tumepata, mbona kitoto kina nongwa hiki ka? Anasema kichawi kabisa, Mungu atusaidie. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba faza kwa Zuu. Paula uko sahihi kabisa. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.